Mishikaki. Mishikaki. Mbona nimekuita muda huuzi?
Sasa wewe mimi nilikuwa nasikia mishikaki mishikaki maana
Nimekuita muda mrefu mimi nikajua hata huuzi.
Na 500, 500 kwa 1000. Kuna kama hii hapa.
Hiyo ndo shinga.
Hii ni 500.
Kameiva.
Akapilipili unatumia?
Weka.
Eh.
Ya moto?
Wewe tumia tu. Nani huyu tena ananipigia? Eh, halo. Sasa Rozi, mimi nilishaga kwambia acha tabia kula nipigia nikiwa ofisini. Nilikwambia mimi namiliki Ngarawoili, namiliki nanili Radio Kwizera, namiliki nanili Kabanga Nikeli. Leo hii unanipigia mimi ni mkurugenzi. Imagine sasa kampuni au mashine zimeleta matatizo, umeona, unanitia hasara. Unanipigiaje simu niko nanili? Nani? Ile mashine iliwaka asubuhi?
Ndio.
Okay. Unanisikia? Kukuonjesha mara mbili, je, ningekuonjesha mwaka? Unamaanisha hata mali za baba yako ungeziuza sasa, ukanihonga hata mimi, maana nimeshakuwa shida. Tangia nimekuambia mali ninazozimiliki imekuwa ni changamoto. Hebu nikatie simu mama la mara moja kabisa. Ala.
Sijakuelewa. Yaani unaniuliza mashine imewaka, mashine gani?
Wewe sijakuelewa, yani hujanielewa vipi? Na mbona na mimi sikuelewi? Wewe umekubali?
Sasa nimekubali kama kukusaidia lakini mimi sikuelewi.
Wewe unamsaidia mtu kama ni mwizi. Ina maana wewe, na maana kwamba sasa hivi nikienda kufungwa na maana na wewe unadumbukia eti.
Sasa unauza mishikaki alafu huyo mwanamke unamdanganya eti wewe una viwanda.
Aya, wewe kwa nini unadanganya eti sawa ile mashini imewaka? Mimi nikuulize kwa hapo.
Eti ngara kofi ya kwako. Ngara kofi gani? Wewe si unauza mishikaki, si tumekutana hapa na
Sasa kwa nini usingesema kwamba nauza mishikaki? Sikiliza bwana, usitake kunena, usisababishe mshikaki na kuuzia shilingi 5,000 na wakati ni 500.
Huu mimi ni ununue 5,000. Yaani sikia.
Ngoja kwanza
kumpata mwanamke. Ona tena.
Kano kabwa kweli kagongwe ni imodoka kararyoshe.
Umbwa.
Allah. Allah.